Tunaelekea Dar es Salaam, niko na Baraka. Watoto wote waliosoma shule hii leo waambie kwamba uko hapa Baraka.
Bwana, shule ya msingi Goye. Hii ni shule ya msingi Goye Tukuyu.
Tukuyu.
Bwana, Tukuyu kwanza mnapajua?
Alafu moto umeona? Moto elimu.
Moto, elimu ni ukombozi.
Elimu ni
Elimu ni ukombozi. Sawa, hiyo ndo skuli moto ya hii shule.
kwa watoto wote waliosoma Goye imewakomboa.
Imewakomboa. Nikiwaangalia hapo imewakomboa kwa sababu kwanza nimeona matawi mengi sana ya Young Africa. Kitendo cha kuona matawi mengi ya Young Africa nimeamini wamekomboka kielimu. Lakini pia naona ni sehemu ambayo imechangamka, watu wanafanya biashara, watu wanafanya kazi. Wewe wana Dar es Salaam pigeni kazi, mikoani watu wanapiga kazi wanangu. Wewe mikoani watu wanapiga kazi sio poa. Watu wanabeba maviazi, wana wakina mama, wakina baba. Yaani hadi wakina mama, yani oya sio poa, fanyeni kazi. Kwa hiyo mimi naona kuna jambo, kuna jambo.
Bwana, juzi hatujaonana baada ya Uchizi Vunga kufanya shughuli zake, moja kati ya midfield.
Yeah.
Maana niliandika siku ile ukasema wewe midfield mtoto mdogo, nikamwambia Baraka utakuja kumuona. Vipi namna ambavyo ulimuona kwanza Uchizi Vunga, tuanzie hapo.
Unajua mpira ni mchezo wa wazi, au sio bwana? Alafu sisi ni watu wa mpira pia, ukiachilia kuwa mashabiki. Wale jamaa wa Silver Strike tulikuja tukiwa tume expect kwamba tunaenda kuwafanya vibaya, si umeelewa? Lakini mimi nadhani wametusurprise kwa sababu wameheshimu sana Young Africans na wanaonekana wamefanya maandalizi ya kutosha kuanzia kuiandaa timu yao, lakini pia wakawa na confidence ya kujiamini, si umeelewa? Na hisi pengine imewapelekea wao wakaweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia mcheza kwao, kumbukeni kule ni Malawi. Malawi tunawajua ndugu yangu, maandalizi ya nje ya uwanja wako vizuri. Kwa hiyo tusione, tusijifili wanyonge, tusione kitu cha ajabu sana. Silver Fox amejitahidi kwa level yake, kwa sababu kucheza na Young Africans kwa kiwango kile kiukweli amejitahidi sana. Young Africans ni timu kubwa.
Uliamini kama wanaweza kupata hata goli?
Binafsi yangu sikuamini Sadede, nisikufiche. Lakini wao kwa mkubwa, lakini ni mpira na hayo ndio matokeo ya mpira. Tunashuhudia timu kubwa duniani zinadindiwa na timu ndogo, na hiyo ni jambo la kawaida. Lakini ndio maana kwenye mpira kuna comeback. Kwa hiyo tunawasubiri Dar es Salaam tuwaoneshe ukubwa wetu.
Kabla ya Dar es Salaam nataka kumzungumzie kidogo Uchizi Vunga, namna ambavyo jina lake limeenda bleach yule bwana mdogo left footer.
Yule mwenye bleach, jamaa anajua mpira, yuko vizuri, anajua mpira kiukweli. Nahisi alitamani kuonesha watu kwamba na mimi natamani kucheza hizi timu kubwa. Unajua unapocheza na Yanga unajiuza. Yanga ikicheza timu nyingi kubwa zinaangalia, sijui umeelewa. Kwa hiyo nadhani alikuwa amepania kujiuza, na kweli Mwenyezi Mungu ameamka upande wake. Kweli amecheza vizuri yule bwana mdogo, ameonesha kiwango chake. Sisi kama watu wa mpira tumeona kuna kitu kidogo kizuri ambacho amekifanya, kwa sababu unaweza ukakuta una siku nzuri kazini, na kweli jana alikuwa na siku nzuri kazini, kijana ameweza kufanya vizuri.
Ndio.
Chizi Vunga, anaitwa Chizi Vunga.
Uchizi Vunga.
Yule kweli chizi.
Ndio kwenye mechi yetu siku ile ndio alikuwa ananiita Uchizi Vunga, lakini mimi nikawa nakataa.
Afu ana fujo, amemaliza mpira akatuletea letea fujo yule.
Sitaki. Alafu ile style ya kuwapa hela bwana, nimeona wa Malawi wameifanya ile Silver Striker, wamempa sana hela watoto.
Si umeona sasa ndio ujue maana ya timu kubwa. Wale wamecheza na timu kubwa ambayo kuna vitu vikubwa wanavifanya na wao wanaiga, kwa sababu vile vitu vinatengeneza bond kubwa kati ya timu na mashabiki, sijui umeelewa.
Mnawaambukiza
Kwa hiyo wameiga kile kitu na kweli kimefanikiwa, jana wamekifanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu ndugu zetu Silver Fox, lakini tunawaambia mliocheza naye ni Young Africans ambaye hatabiriki wala hata kidogo. Sasa hasira ambazo tunaondoka nazo, sawa, tunaenda kuzimalizia pale Dar es Salaam.
Dar es Salaam au Zanzibar? Manake hapa nasikia taarifa mbili mbili bwana, wapo wajumbe wa kamati ya utendaji.
Afu bwana wale inabidi tuwavushe maji ujue, sawa. Wakivushwa maji wale wakipigwa kwanza mawimbi yale, wakichanganyikiwa na nungwi wanaenda kufa saba.
Sasa
Wanakufa saba.
kama wanakula pipa moja kwa moja mpaka
Pipa nungu unaiona na kuchanganya ile. Ile nungu yani hata uende sijui na nini na rocket. Nungu utaiona tu. Yule tunasema kwa mavipi wanangu tumpelekeni Zanzibar. Yule akipelekwa Zanzibar tunamfanya kitu kibaya. Ila Isaya, hivi unajua wananchi wamefurahi.
kwa nini wamefurahi?
Wananchi nimegundua wananchi watu wamoja wa hatari sana. Hakuna timu ya kibabe kama wananchi, ndio maana naipenda kinoma. Yaani Yanga unajua kufungwa jana hata kwa haijawa shida. Sijui umeelewa? Yaani wao walichokifurahia jana ni yule bwana Muzungu. Yule mwenda mwana kwenda kuondoka. Yaani wana Yanga wamesahau kila kitu wakasema yeye wala, kwa sababu wanajua Yanga wana timu nzuri.
Nani sasa hapo namaanisha Romain Folz, kocha wa mwaka wa mbele.
Kwanza ukitaja Romain Folz unamaanisha nini?
Mwaka wa mbele. Kocha wa mwaka wa mbele.
Ni nani huyo? Ni nani?
Kocha kijana barani Afrika.
Nani? Basi simjui mimi. Simjui.
Kocha wenu umjui?
Simjui mtu huyu.
Umjui?
Simjui mtu huyu. Mara tatu naongea, simjui mtu huyu.
He, umemkana tena.
Kama alivyomkana Petro Yesu, ndo ninavyomkana mimi Romain Folz, simjui mtu huyu. Hajawahi kupita Yanga yule.
Wewe ushawahi kumuona Yanga yule?
Sijui zina Silver Striker pale wamemnyoa.
Hapana, sio mimi simjui kabisa. Yanga hatuwezi kuona kocha kama yule. Hatuwezi kuona kocha kiburi, kocha ananuna muda wote, rafiki yangu atakucheka ucheki.
Jamani, nyinyi ndio mlisema kocha mmeleta kocha Minuno.
Yule tulikuwa tunamwambia vile ili mradi tumwambie, tunamfikishia ujumbe kifalsafa kwamba sisi watu wa Tanzania watu wa boli, si watu wa Tanzania watu wa furaha, watu wa happy. Sasa wewe unakuwaje muda wote unanuna, hajirekebishi? Kocha gani? Unaenda kanunie ndugu zako huko.
Kocha kanuna.
Unatununia sisi. Kocha ananuna nuna ovyo tu, ananuna nuna ovyo tu. Yule kocha yule na matatu wale wana undugu.
Matatu kafanya nini tena?
Wana undugu na matatu.
Matatu sikampiga mtu tatu jana.
Yaani wale wanacheka wakikaa kwenye chemba zao wakiwa wanafanya vitu vyao. Ndio wanacheka, lakini nje huku wako yani wauni ule walivyo waeleweki yani.
Mnyama Simba Sports bwana kaunguruma kule ugenini na Nsingizini.
Sasa mnyama umemtia kwenye zizi la mbuzi unasema mnyama anaunguruma. Kweli yani Simba ukamtia kwenye zizi la mbuzi afu useme Simba anaunguruma.
Mbuzi wenyewe sana anaweza kawa beberu, kuna muda naye anadinda.
Asa beberu na mbuzi na nani na Simba? Eh bwana, mnyama mtie kwenye mbuzi, kwenye kundi la nyati. Utajua mnyama nani. Nyati anajulikana na Yanga Afrika. Huyu ndo anayejulikana.
Lakini mnyama yeye anasema huku ni sehemu ambayo ameizoea, hajawahi kuwa na shida napo.
Sasa unamtia kwenye mbuzi. Hajawahi kuwa na shida napo. Mnyama hajawahi kuwa na shida na huku.
Wenyewe sasa ndo wanavyosema.
Ngoja nikwambie, wamebadilisha viongozi, wameweka hadi vikao. Kwa sababu gani tunafungwa na Yanga mfululizo? Wewe unasema ana shida napo.
Kimataifa sasa hapo wanamaanisha sio Yanga tena.
Kimataifa. Kwani kimataifa mnyama kafanya nini? Mnyama ana kombe la kimataifa.
Ana
Mnyama ana nini kimataifa?
mnyama yeye si ana mazoea sasa huku ya kufika mbali kidogo.
Mazoea ambayo yanamsaidia nini? Isa Dede.
Waulize sasa wewe, mimi
Ndio swali, hawa wanyama wanaojiita wanyama, mnasaidiwa nini na huo unyama wenu wa kimataifa?
wana robo nyingi wanasema
Robo nyingi ambazo yani wewe unafurahi kuingia robo, yani maana yake wewe timu ya tano Afrika alafu nini World Cup huchezi.
timu ya 5 Afrika.
Timu ya tano Afrika Club World Cup huchezi.
Si ndio msimu huu wanaenda?
Msimu upi?
Msimu huu wanasema wanafika finali.
Labda Romain Folz awe kocha wao. Yaani labda mchukue Romain Folz akae na matatu pale.
Yanga unaiona wapi ukitazama namna ambavyo msimu huu namna mmeanza mpaka kuelekea, lakini pia nitakupa mtazamo wa mtu mmoja alinipa, alafu tujaribu kudiscuss wote hapa.
Kabisa, I know. Sisi kama Young Africans timu yetu tunavyoiona sasa hivi, unajua kweli tumeanza msimu kidogo tukiwa tuna shake kwa sababu ni kweli hatupotezi mechi, tumepoteza mechi ya kwanza tu ambayo tumeipoteza kule Malawi. Tumekuwa tukishinda lakini na sare sijui moja tumepata. Kwa Young Africans ambao tayari tulisha set standard yetu, huwa tunajikompea na sisi wenyewe.
Mbeya City.
Ndio maana unaona washabiki sometimes wanakuwa kama wanapata sintofahamu kwa sababu wanaizoea Yanga ambayo inawasha moto kwelikweli. Sasa hiyo Yanga huyu mwanakwenda kidogo ilituonesha kuna udhaifu ndani yake. Sasa
Lakini wewe ndio mara zote ulikuwa unapambana kusema kwamba kocha mbinu zake ni kali na Yanga inacheza mpira na inapata matokeo.
Isaya tutapigana sasa.
Mimi nanukuu,
Mimi nishakwambia simjui mtu wewe unanilazimisha vipi? Romain Folz mimi simjui. Isaya vipi babu umetumwa Isaya?
inabidi nitafute zile clip sasa ili nikusikilizishe.
Tafuta clip ya mimi, hakuna sehemu nimesema hakuna. Waoneshe clip.
Au AI.
Waoneshe clip AI ile, mimi siwezi kuongea vile.
Sio wewe.
AI sio mimi, mimi siwezi kumsifia yule mtu. Namsifiaje? Mimi namsifiaje?
Umjui.
Mimi namsifia ikanipeleka Malawi kule afu hali imekuwa vile, mimi namsifiaje? Tumechoma hadi nyama. Kula mbuzi jana, kula kuku. Engineer katuambia zawadi zangu nilizopewa mashabiki wangu, kuleni, jifarijini. Najua mmekuja huku mnitegemea ushindi, lakini huyu mtu amewadisappoint. Hii nawapa iwasaidie kuwafariji. Tukawaambia engineer, sisi wewe umetupa kama faraja, ila hii sisi tunaitumia kama sherehe ya kufurahia huyu mwana kwenda kuondoka.
Ndio Baraka, nilikuwa sehemu moja mtu mmoja akajaribu kunipa mtazamo wake na mimi nikaufikiria. Nikawa nimeshare na mwandishi mwenzangu anaitwa Zuberi Makunge. Nikamwambia bwana Zuberi, ndo nakuja.
Mtu gani tena Isaya?
Nikamwambia mimi ninavyofikiria hii hoja kama nimeiona ina mashiko pia. Akaniambia kuhusiana na wao wachezaji wapya ambao wamekuja, video kali ambazo zinashutiwa. Kwanza nitoe salute, nitoe ni acknowledge kitu ambacho kinafanywa na Wile Shemoka. Zile clip kali za motion ambazo zinafanyika.
Afundi mtu yule. Multi talented guy.
Yes, mtu hatari kabisa Wile. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Zile video ukiangalia kwenye mechi au kwenye mazoezi yale, watu wakija mfano kwa Dumbia, kwa kina Celestine kuwa watu hawaoni, wanasema kwa vile vinawapa, yani watu vinawapa nani ukubwa.
Isaya, mimi nishakuelewa. Ila mimi nina akili kubwa vinawa exaggerate.
Yani watu wanategemea kitu kikubwa kutoka kwa Dumbia au Ekua, lakini kwenye mechi vinakuwa havitokei.
Okay.
Mimi nataka sasa tujadiliane wote kwa sababu mtu alijaribu kutoa mtazamo wake na ni mtazamo unaheshimiwa.
Yeah, ni kweli.
Wewe katika hicho una maoni gani au una kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza Isaya nikupongeze kwa sababu kufanya utafiti kama huo sio kitu kidogo. Ni utafiti mkubwa na utafiti mzuri. Willy Shomoka kazi yake pia anatengeneza content kwa ajili ya kukuza brand ya Young Africans na kuhakikisha Young Africans inafuatiliwa kweli kweli. Hiyo ni kazi iliyotukuka anayoifanya yule bwana mdogo.
Haina shida.
Ni mdogo wa mwili lakini kazi yake imetukuka. Sasa katika hiki Kazi kubwa, na ndio engineer anatumia watu kabisa, na kazi anayoifanya ni bora, ni kubwa, ni kubwa.
Mwili mdogo kazi kubwa. Hana shida.
Ila nilichokija kugundua kulingana na wewe ulivyoniambia na mimi nikichanganya na akili zangu. Unajua hawa wachezaji tunapowatoa, wewe shahidi umeenda Malawi. Umeona hali ya Malawi ilivyo, nchi yao ilivyo. Ovyo ovyo babu, Tanzania sisi tuna nchi nzuri, sisi maisha yetu mazuri. Kwa hiyo nimekuja kugundua wanapokuja kwenye klabu kubwa kama hizi, kuna namna sawa wanavotritiwa wao, sasa wanajisahau.
Treatment ile.
Inawezekana kama vile unaona kama ile hivi vitu vikubwa, unajua, of which kwa klabu sisi ni vitu vizuri, lakini sisi tungependa kuona wachezaji sawa vile vitu ambavyo wanatengenezewa clip kali kama zile ambazo zinawauza kwa Musa Balla Conte.
Mfano mzuri ni Balla Conte alivyokuja. Vitu vilikuwa vinatoka sana mazoezini, lakini mwalimu akawa hampi nafasi na hatuvioni.
Ndio maana nakwambia
Sasa vinatia mashaka kwa sababu yule ni mchezaji ambaye amekuja kwenye mazoezi au akipewa mechi zile anafanya vitu vingi sana vikubwa ambavyo unaweza kusema huyu ni Casemiro.
Ndio maana nakwambiaje, kwenye engo hiyo Willy Shomoka anafanya kazi yake iliyotukuka.
Excellent.
Issue inapokuja ni kwamba hawa wachezaji mnapofanyiwa vile vitu kama vile, sawa, maana yake ni kwamba sisi tunakutengenezea bondi nzuri kati yako wewe na mashabiki wako, sio umeelewa?
Impact ya hizi zile vitu
Sasa unahitaji kufanya kikubwa zaidi ili mradi kuonesha kwamba yale ninayofanyiwa ni ya kweli na mimi nina uwezo na na deserve kutolewa clip kama zile, sio umeelewa? Sasa shida ni huyu kocha, wachezaji ambao wanatengenezewa hivyo yeye hawapi nafasi wakacheza, sio unaelewa? Leo hii tunamuona Balla Conte anatengenezewa clip nzuri nzuri, lakini nafasi hapewi. Tunamuona kina Kouma, nafasi hapewi.
Dumbia hafanyi hivyo sasa.
Mohamed Doumbia atakafanya vitu gani? Mbona Doumbia anacheza vizuri sana? Doumbia anacheza vizuri sana. Kile anachoonyeshwa kwenye clip na anachokifanya ni sawia kabisa. Mimi nadhani niseme kitu kimoja. Ifike wakati, sawa, hawa wachezaji tuwaambie hizi timu wanazokuja, sawa, hizi timu ni kubwa kubwa kweli kweli, si umeelewa? Kwa hiyo inabidi wao kama wao kwanza wajue kwamba sisi tunakuja kufanya kazi kweli kweli. Tunapotoka kuna shida, kuna njaa, kuna matatizo. Sisi tumechukuliwa kwa sababu tulifanya vizuri huko tulipotoka, ndio maana Yanga ikatuchukua. Kwa hiyo sisi tuna deni.
Timu hii watu wanalipa tofali.
Timu hiyo watu wanalipa tofali. Kwa hiyo sisi tuna deni la kuonesha uwanjani, wajitume, wapambane, wajitoe. Sijui umenielewa? Kama vile wachezaji ambao tumemaliza nao msimu wanachokifanya. Sijui umenielewa? Na iko kitu kipo ndani ya uwezo wao na wanakiweza. Sasa kocha kaondoka. Kocha kaondoka, ambao hata sisi tuliona ndo tatizo namba moja. Sasa tunataka wachezaji wetu watuhakikishie na watuoneshe, kwa sababu tunawaamini kwamba tatizo sio kocha.
Hiyo tarehe 25 sasa. Tarehe 25.
Tarehe 25 anasubirini tarehe 25 mimi nipo. Dube kanyoa hadi kipara baba. Unajua maana kunyoa kipara? Unajua mwanamke aliyeachwa alifiwa na mume wake anaekaa eda miezi mitatu afu ananyoa kipara. Maana yake ana majonzi, ana machungu, ana masikitiko. Ndio Prince Mutambalile Dube kanyoa kipara jana. Sasa subirini mambo matamu tarehe 25. Wachezaji wa Yanga ndugu yangu wana quality kubwa, wana uwezo mkubwa.
Haisebu hii.
Huyu kocha ana vitu vingi, lakini kwenye akili yake na kwenye madaftari alikuwa anashindwa kuvileta uwanjani. Hiyo ni changamoto. Sasa vile vitu vinadogosha uwezo wa wachezaji. Sasa Willy Shomoka, performance bora ya wachezaji wetu na kocha atakayekuja na huyu aliyokuwepo, inaenda kutengeneza kitu fulani ambacho Young Africans unatamani uiangalie kila wakati. Tutaanza tarehe 25. Mimi nimekuelewa issue ya Wile. Nimekuelewa vizuri Isa Dede. Wile kitu anachokifanya kitu kikubwa sana. Kile kinamtengenezea mchezaji confidence. Sijui umeelewa? Kinamtengenezea mchezaji aone thamani yake.
Sio kinamwekea hofu, tension.
Inamtengenezea tension, lakini as a professional player you have to overcome the tension ambayo inakuja towards wewe. Sio umeelewa? Na ndio wachezaji wanachotakiwa kukifanya, na ndio wanachokifanya. Pacome anafanywa mangapi? Sio umeelewa? Lakini mwisho wa siku anaonesha uwanjani. Na ndivyo hivyo wachezaji wanatakiwa wawe hivyo muda wote. Kwa sisi tunasemaje? Haya mambo lazima yaendelee, sisi tunayafurahia. Tukutane Dar es Salaam, Mungu atatujalia tutafika salama. Na sisi kama wanayanga tumelizika kwa maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu, na tunaamini uongozi unatenda kwa sababu ya wanayanga, unatenda kwa niaba ya wanayanga. Full stop.